Unapoanza safari ya kumtafuta Mungu, usianze kuanza kutafuta kwanza kuamini Mungu yupo, bado uko mbali sana. Lazima uanze kuamini yupo ndio uanze safari ya kumtafuta.
When you begin search God, first you must believe.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Kuna wainjilisi hapa Tanzania tukiwachukua tukawapeleka pale Jerusalem leo, mnaacha wokovu siku hiyo hiyo,
The evangelists here, if we take them to Jerusalem today, they leave salvation today.
kwa sababu 2% tu ya Wayahudi ndio Wakristo.
Because only 2% of the Jews are Christians.
Only 2%. They don't believe about Jesus Christ.
Hawaamini juu ya Yesu Kristo.
They don't even believe that Jesus Christ was a son of God.
Hawaamini kwamba Yesu Kristo pia alikuwa mwana wa Mungu.
Kwa hiyo unapoanza safari ya kumtafuta Mungu, lazima uhakikishe ile safari ya kuamini Mungu yupo umeshaimaliza.
So when you begin the journey to seek God, you must make sure that the journey of believing God is done with you.
Yaani umesha conclude ya kwamba there is God who exists,
That means you have concluded kwamba yuko Mungu anaishi,
anayeweza kujifunua kwa mwanadamu, anayeweza kuwaonyesha wanadamu mambo ya ajabu,
who can reveal himself to men, who can show men things to come, who is no partiality,
ambaye hana upendeleo, ambaye hana upendeleo.
who has got no favoritism.
Yeyote atakayemtafuta kwa moyo wote, awe mtoto, awe dada, awe mwanaume, awe bibi, awe babu, as long as amemtafuta kwa kumaanisha,
Whoever seeks him with all the heart, be a child, be the sister, be a man, be a grandma, be a grandpa, tu kwa vile I sought him diligently, to him God reveals.
huyo Mungu hujifunua kwake. Hilo ni jambo la kwanza tunaona kwenye andiko hilo,
This is the first thing we see in this scripture,
kwamba malizana na kuamini Mungu yupo, uanze kumtafuta.
that you have to be done with believing God is, then you begin to seek him.
Sema amina.
Say amen.
Lakini angalia jambo la pili, anasema kila anayemtafuta Mungu lazima ajue Mungu hutoa thawabu.
But see the second point is saying, whoever is seeking God, he must know that God is a rewarder,
Anasema naye huwapa thawabu wale wamtafutao.
and he rewards those who seek him.
You need to know the first reward that God will give to you is to reveal himself to you.
Inapaswa ujue thawabu ya kwanza ambayo Mungu atakupa wewe ni kujifunua yeye mwenyewe kwako.
Anaposema kwa kuwa Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao,
When he say, as God rewards those who seek him,
manake thawabu ya kwanza Mungu atakayokupa,
that means the first reward to you,
atakupa thawabu ya yeye kujifunua kwako,
God will grant you the reward for himself to reveal himself to you.
yeye kujidhihirisha kwako, yeye kutokea kwenye maisha yako.
He manifests himself to you. He appears in your life.
Anasema wengi watanikataa kwa sababu hawanijui, lakini ninyi mtashikamana na mimi kwa sababu nakaa ndani yenu. I am dwelling inside of you.
And say, many will deny me, they will deny me because they don't know. But you,
Wengi watachoka katika safari, wengi watakata tamaa, wengi watautupa msalaba mbali na wao, lakini kwako itakuwa ni tofauti, maana haujaubeba tu msalaba, msalaba unaishi ndani yako.
many people get tired in the journey. Many people give up. Many will throw out the cross. But you will be different. Because you don't carry the cross. The cross dwells in you.
The cross is living inside of you.
Ndio kusema Yesu anaishi ndani yako.
Kwa nini tuna watu wanaokata tamaa ovyo?
Why people just give up?
They are church members,
Hao ni washirika tu wa kanisani,
but they are not heaven members.
lakini sio washirika wa mbinguni.
They are pastors' followers, but they are not Jesus followers.
Hawa ni wafuasi wa wachungaji, lakini sio wafuasi wa Yesu.
If until today you are struggling,
Kama mpaka leo unajitahidi,
sijui kama nitamaliza vizuri,
I don't know if I'll finish well.
sijui kama nitafika.
I don't know I'll reach there.
Sir, you are sick.
Baba, wewe ni mgonjwa, una ugonjwa wa kiroho.
You have spiritual sickness. Mali bosaka ya bahatoko pahatas. If you met him and he become really in your life, no matter who you will turn,
Kama ulikutana naye na anakuwa halisi katika maisha yako, haijalishi nani atageuka,
but you will still stand strong.
lakini wewe utasimama hapo.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yani ile imani yetu.
And this is our victory that wins the world, that our faith,
Hawa wanaanguka kushoto, wanaanguka kulia, wanaanguka mbele, wanaanguka nyuma.
those fall on right and fall on right, they fall the front backward.
No matter how many of them they will fall, but you will still stand strong because you know who you met, because you have encountered who you met.
Haijalishi wangapi wataanguka, lakini utasimama, sababu unajua ulikutana naye. Umekutana na mtu uliyemkuta.
You are not a preacher with somebody you have never met.
Wewe sio ni mtu aliyekutana naye, unamhubiri Yesu kutana naye.
You are preaching the God you met. Ikiwa unahubiri Yesu ambaye hujakutana naye, Wewe ni miongoni mwa wahubiri wa uongo.
If you believe You are among the false preachers.
Ikiwa unawatabiria watu Yesu ambaye hujakutana naye, you are among of false prophet.
If you prophesy Jesus never encountered. Ni mmoja wa manabii wa uongo.
You must preach what you encounter.
Tunafundisha kile
You must pray for the God you encounter.
Lazima
Mashando robokoria bahatas. We preach who we met.
Tunahubiri yule ambaye tumekutana.
Halimolikatai. When I was praying this morning, alafu Bwana akaniambia waangalie Mariamu.
Nilipokuwa naomba asubuhi ya leo, the Lord said, look at Mary.
Wanabeba marahamu, wanasema twende kaburini jamani, tukamlilie Yesu na tumpake mafuta.
They carry fragrance. Let's go to cry for Jesus. Let's apply.
Wamebeba kwa moyo safi kabisa, hawana hila, hawana ubaya, lakini wanaenda kumpaka Yesu aliyekufa.
They took fragrance. They have no They are going to apply to the fragrance to Jesus who was dead.
Wakati huo Yesu alishawafundisha ya kwamba atakufa kweli, atakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu atafufuka.
That's how Jesus taught them that he will truly die. First day, second day in grave, third day will raise.
Wao siku ya tatu ya ufufuo ndo wamebeba marahamu.
On the third day of the resurrection, they take the fragrance.
That's a religious identity.
Huo
They are preaching the Jesus who is already dead.
Ni utambulisho wa kidini, wanahubiri Yesu ambaye ameshakufa.
Wakaenda na marahamu yao na kuambia walikuwa na moyo safi kabisa, hawana hila.
They want the fragrance. I tell you, they had clean heart. They are not deceit.
Na ndio maana walipomkosa wakaanza kulia,
That's why they missed him. They started crying.
Hayupo.
Oh, Jesus not there.
Hey.
Jesus not there.
Ah, malaika akatokea, enyi wanawake wa Yerusalemu, mna shida gani?
The angel said, hey, women of Jerusalem, what's your problem?
Wanasema tuna shida, maana tumekuja kumtafuta Bwana wetu na tulimzika tukamweka hapa.
We come to seek our Lord. And we put him there.
Wanamtafuta Yesu aliyekufa wakati Yesu alishafufuka.
And they're looking for Jesus While Jesus was the reason.
Malaika anawaambia, mbona mliambiwa ya kwamba atakufa kweli, lakini siku ya tatu atafufuka.
Angels asked But you are told that will die truly. On the third day,
Amefufuka kama alivyosema.
He is arisen as he said.
Hey, I will never preach a dead Christ.
Sitahubiri.
I will never move the dead Christ.
Amen.
Mashanda rabakori ya bahatas. Huyo Yesu mfu nimekuachia wewe na ukoo wako.
That dead Jesus is Do you want him?
Na wewe unamtaka? Sema simtaki.
Say, I don't like him.
Na wewe unamtaka huyo? Ah! Imani yetu haijajengwa kwa mfu. Imani yetu imejengwa kwa aliyefufuka.
Our faith
Herabakoba hatas. Kwa aliyefufuka kutoka kwa wafu.
Raised one from
He has raised. Hey, amefufuka kama alivyosema.
Amen.
Amefufuka kama alivyosema.
Amen.
Mashanda rabakori ya bahatas. Walibeba na sadaka, lakini kichwani kwao wanamtafuta Yesu marehemu.
They took their offering, but in their mind they seek dead Jesus.
What kind of a loss?
Ni aina gani ya hasara?
Do you know what I want to say?
Unajua nataka niseme nini?
99% of religious people, they are moving with the dead Jesus.
Asilimia 99 ya watu wa dini wanatembea na Yesu mfu.
Kai!
Hey!
A dead Jesus.
Yesu mfu.
That's why there's no signs.
Ndio maana hakuna ishara, hakuna miujiza,
There's no miracles. There's no a really manifestation of God's power.
hakuna udhihirisho wa Mungu.
Who is this Jesus?
Huyu Yesu yupi?
Dead one.
Ni Yesu aliyekufa.
They have genuine heart, but they are searching a dead Jesus ili wampake mafuta.
Wana mioyo mizuri, lakini wanamtafuta Yesu mfu in order to apply fragrance.
That's why many of them, they are still holding some stars.
That's why watu wengi bado wanashika baadhi ya vitu.
Mwenye ufahamu na aelewe.
He who was understanding, let them understand.
They are still holding some stuffs and believe that's Jesus.
Bado wanashika vitu fulani fulani, wanaamini kwamba kitu nimeshika ni Yesu.
I was invited somewhere and it was a Christmas day.
Nilikuwa nimealikwa pala fulani na ilikuwa ni siku ya Christmas,
And they say it's a time to go and see a baby Jesus.
na wakasema ni wakati wa kwenda kumuona mtoto Yesu,
You must make sure that you have carried something. Oh.
uhakikishe kwamba umebeba kitu fulani.
And I said, Kai, where have they found it, the baby Jesus?
Nikasema, huyu hao watu wamempata wapi mtoto Yesu?
So should I? It is a serious service. We have to go and check the baby Jesus.
Ni kweli ni huduma kabisa, tunakwenda kumwangalia mtoto Yesu.
So we start from the back bencher people
Tunaanza kutoka kwenye viti vya mwisho kabisa kule, ukiwa na sadaka yako unakwenda kumuona mtoto Yesu.
with your offerings. So you go to see a baby Jesus. Kai, their Jesus is still a baby until today.
Yesu wao ni mtoto hata leo, bado ni mtoto mpaka leo.
Kai! He is still a baby until today. While ours is sitting in the cross.
Wetu
Mashata barahatos. Yani Yesu wao ni mtoto mpaka leo.
Their Jesus is still a child.
Wakati wa kwetu ameshainuliwa, akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
When our Jesus is raised, the right hand of God.
Hey! Kwa yule niliyekuwa naye ni shangazi yangu marehemu sasa hivi.
And the one whom I heard was my aunt.
Bwana amlaze mahali pema.
The late my aunt who took me that church.
Sawa sawa na matendo yake.
Wewe unafikiri sala ya Baba mlaze mahali pema ndo unaenda pema? Ah, ah. Utalazwa mahali pema sawasawa na matendo yako. Tuwe tunamalizia hivyo. Bwana amlaze mahali pema sawasawa na matendo yake.
So rest in peace in accordance to your works.
Kwa hiyo nikapewa shilingi 2,000.
So I was given 2,000 that time.
Ukifika pale, naambiwa ukifika pale umbusu mtoto Yesu.
When you go there, I was told, when you are there, just kiss baby Jesus.
Nikasema huko moyoni hii 2,000 ni ya soda.
In my heart I said, this 2,000 is for soda. Pepsi.
Nikaweka mfuko wa nyuma.
So I put it in my back pocket.
Nikafika kwa mtoto Yesu nikaona ni mdoli, nikasema kai.
I came to baby Jesus, I saw it was a doll.
This is a problem.
Nikasema,
I said, this is a problem.
Sikiliza.
Listen, it takes, unajua kuna watu wengine watafikiri na kejeli. I'm trying to open your mind so you can understand.
Some people think I'm old.
When we talk about Jesus, these women were taking some stars, some offerings to bring to a dead Jesus.
Hawa wanawake walikuwa wamechukua vitu fulani wakipeleka kwa Yesu.
Marhamu safi.
They took a fresh fragrance.
Wamebeba na nini? Wanataka wakamfukue Yesu, wamfutefute a dead.
They took a nail. They want to take Jesus.
Why are you looking at dead Jesus while a alive Jesus is living?
Kwa nini mnamtafuta Yesu aliyekufa wakati Yesu anaye hai?
Malaika anawaambia, how can you look for a dead Jesus while he is alive?
Kwa nini mnamtafuta Yesu aliyekufa wakati yeye amefufuka?
Na hii habari ya kuwa kwake hai sio ya sasa, si alishawaambia? Yaani nashangaa mmefuata nini mkaburini wakati alishawaambia ya kwamba amefufuka.
And this issue of being raised is not new. He told you before. Now I don't know why have you come to the tomb.
If you read that scriptures, you can realize what the mystery concerning religious.
Ukisoma mstari ule utafahamu fumbo juu ya watu wa dini.
Religions make Jesus still a baby. Religious make Jesus is still in the cross, in the grave.
Dini inamfanya Yesu aonekane bado ni mtoto. Dini inamfanya Yesu kuonekana bado yuko msalabani.
It's like he's still in a grave.
Ni kama bado yupo kaburini.
And I want to show you the major secret of Christianity.
Nataka nikuoneshe siri kubwa ya Ukristo.
It is a power of resurrection.
Ni nguvu ya ufufuko.
What differentiates Christianity with all religion on earth?
Ambacho kinatofautisha Ukristo na dini zingine ni nguvu ya ufufuko.
My friend, is a power of resurrection.
Ni nguvu ya ufufuko.
He is alive.
Yeye yu hai.
Hayuko hapa, amefufuka kama alivyosema.
Is not here. He is risen. He is risen as he said.
Na hii sio habari ya kusema tu.
It's not about speaking this.
Lazima unayehubiri usio umesoma Mathayo peke yake.
The one who preached,
Uhakikishe amefufuka hadi ndani yako. He is raised.
make sure he is also alive in your heart.
We have many preachers who preach scriptures and not the reality of Christ they meet.
Tuna wahubiri wengi ambao wanahubiri maandiko lakini sio uhalisia, sio uhalisia wa Kristo waliyekutana naye.